Naye waziri wa utalii Peninah Malonza ameagiza ukarabati wa kaburi la Nabii Yohana Owalo lililopo Oboch, eneo bunge la Rarieda, kwa nia ya kufanya eneo hilo kuwa kivutio cha utalii wa kidini nchini na kufungua utalii wa magharibi katika juhudi za wizara hiyo kuvutia watalii milioni 5 wa kimataifa na watalii wa ndani milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu. Kujengwa kwa kaburi la Nabii Yohana Owalo kutafikisha idadi ya makaburi matatu ya Nyanza, Tom Mboya wa Rusinga na Jaramogi Oginga Odinga wa Bondo. Nabii Yohana Owalo ndiye muasisi wa kanisa la Nomia mwaka 1907 kama kanisa la kwanza la Afrika linalojitegemea. Miongoni mwa desturi za kipekee katika kanisa la Nomia ni kutahiriwa kwa wavulana wakiwa na siku 8 baada ya kuzaliwa. Viongozi wa kanisa la Nomia wamekaribisha hatua hiyo na kusema itasaidia sana kuhakikisha historia ya kanisa hilo itafanya ya kidijitali.
So we want to get into partnership with the government, one, to help us through that process of adapting the church and the mausoleum as part of the culture of this country and also the history of this country. So we want the church to be adapted as a cultural site and also a tourism site.
Have a serious plan for Western Circuit. Tourism will not remain in one part of the region. It will not remain in Mombasa or Masai Mara. We want to diversify every part of this country so that we have tourists flowing in this country.
Being a national mausoleum is going to give us another level, it's going to push us to another level in that tourists will now be coming here, the whole country will know about it. This thing will be the government internet, and therefore more and more people will be attracted to Oboch.